Mambo yalionisikitisha na kunihuzunisha sana ndio ujambo utambue kwamba mtu hufariki kwa hali ile alokuwa akiishi nayo katika hii dunia. Picha ni mbili. Moja, wengi barabara utakuwa wameona video, wasichana wanne wako live, kama ni TikTok, kama ni Instagram, kama kawaida ya ghafla tuliokuwa ndani yake sisi wanadamu katika zama hizi. Imekuwa kila kitu ni social media, to seek attention, basi tu mwanamke ajiweke bila hijabu, bila maskini. Wasichana wetu wamedanganywa, wametekwa akili zao masakini. Mola tuhifadhi sisi, atuhifadhie dada zetu, wake zetu, wasichana wetu wote na Waislamu wote. Moja yuko hapo kwenye live, ako live bila ya hijabu, tetemeko wa ardhi unapatikana, ndo anakwenda. Aliwahi kufikiria huyu dada kwamba atakuwa katika hali kama hii? La, hajawahi kufikiria. Kama vile mimi na wewe tunapokaa chumbani tuko na simu yetu tuangalia mambo yetu, hatufikirii kwamba tuweza kwenda. Nasema jana niliwatch nikamaliza nikalala nikaamka, wacha leo pia, wacha ipite, wacha kidogo tu leo, kesho sitofanya. Kama umeahidiwa kesho. Huyu dada yetu alikuwa dhani ameahidiwa kesho, yuko live, ardhi yatetemeka live, apiga nduru, ataka sahau kwamba ukipatikana katika shida tufaa nduru zetu ziwe ni la ilaha illa Allah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahu akbar, subhanallah. La wapi, oh, kelele mpaka akaenda maskini. Picha nyingine, mwingine apatikana ana tasbihi yake, kidole kimoja cha shahada kiko hivi, hiki kingine kimezuia tasbihi, yuendelea na tasbihi yake. Ndio mkono wake umepatikana hivyo na mwili wake umepatikana katika hali kama hiyo. Kisha ikajulikana kwamba huyu ni mmoja katika mashekhe fulani wa Kinakshabandia ambao kwamba walikuwa katika mji kama huu. Kila mmoja katika hali alotagua yeye kuwa mkabili Mola Subhanahu wa Ta'ala naye. Huyu anafariki ana tasbihi mkononi, hakuwa katika fikra zake kwamba atafariki, lakini ile istiqama Mola Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku akafariki katika hali nzuri. Na yule alikuwa katika hali mbaya, na sote tuko katika hali mbaya, Mola atusuluhishe hali zetu, kafariki katika hali kama hiyo. Kwa hivyo vijana tuchunge, tujitahadhari, turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio anayemiliki uhai wetu na mauti yetu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuchunge hizi simu zetu zisituangamize. Wasichana, wanadada wanaotazama, tuchunge hizi simu zetu zisituangamize, zisitupeleke pabaya.